Naitwa Shedrack. Katika mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la Shedrack Mbunda Facebook, napatikana kwa jina la Shedrack Mbunda YouTube, lakini pia napatikana kwa jina la Teacher wa Maticha Instagram, na pia napatikana Teacher wa Maticha TikTok. Leo mbele yenu nahitaji kuwajenga ndugu zangu kisaikolojia. Tumeshindwa kujengwa kisaikolojia, na ndiyo maana kuna watu wengine wengi wanajipenyeza kutumia hizo weakness zenu, mapungufu yenu ya uelewa, kuja kuintroduce mambo yao wanayojua, ambayo kwa upande wenu hayana faida, ila kwa upande wao yana faida. Kiufupi, unapokuwa unaishi katika maisha ya leo, kuna vitu vikuu viwili lazima uvielewe. Unapokuwa na mission yoyote na mtu yoyote, hakikisha ile mission ina win-win situation. Kama itakuwa ina win situation kwa mhusika anayekupa na kwako wewe na upande wa lose, that's not a correct mission to follow. Achana na hiyo mission, fanya kitu kingine. Na ndio maana nasema siku zote katika maisha usije kujilaumu. Acha kujilaumu, kwa sababu ukitumia neno kujilaumu unamkaribisha mtu mbaya kuja kukunyonya. Nataka niwajenge kisaikolojia. Yako mambo mengi ambayo yatakufanya wewe leo hii uonekane ni mtu ambaye ni shupavu. Mambo ambayo yatakufanya uwe shupavu, kwamba hata kama unapitia usione kama ni makosa au ni mapungufu. Yale ni mambo ambayo yanakuimarisha kuja kuwa mtu fulani. Kwa mfano, unapokuwa katika safari yako ya maisha, kuna vitu vikuu vitano vya msingi ambavyo itabidi wewe uvishike. Vikipitia hivyo na ukiweza kuvivuka hivyo, maana tayari wewe ni mtu uliokamilika. Ili uweze kuwa mtu kamili, ili kuweza kufanikiwa katika mambo yako, uweze kuwa gentleman, mwanaume uliokamilika, the following must cross upon you. Number one is about pain. Pain ni jambo la kwanza na la msingi sana katika safari yako ya mafanikio. Mtu yoyote anayehitaji kufanikiwa ni lazima apitie maumivu. Lazima upitie maumivu ili uweze kupata kitu ambacho unatarajia. Hakuna kitu ambacho utapata without sweat. Huo ni uongo. Na kama utapata kitu without sweat, jiulize mara mbili, umekosea wapi? Kwa you must get pain before you receive what you want. This is number one. Number two, ni lazima ufall. Lazima uanguke. Kwa sababu through falling, kwa sababu kupitia kuanguka, kupitia anguko lako ndiko pale unakoweza kupata lesson. Unapata somo kwa ajili ya anguko. Huwezi kupata somo ukiwa mtu ambaye uko stable, uko una matatizo. Kwa hiyo you get a lesson through falling. Lakini pia kupitia somo hilo ulilopata kwenye anguko lako, then unabadilika, you change. Unabadilika, you get a change. Lakini through change again you grow now. Kwa kupitia mabadiliko yako ndipo unapoweza kukua na kujengeka kuwa kama mtu mwingine. Kuna namna nyingine ya tatu ya kuweza kukufanya ukafika huko, lakini ukitokea kwenye hiki heka heka. Namna ya tatu ni rejection. Rejection. Rejected. Unakuwa rejected kwenye engo tofauti tofauti. Nitatoa mfano wa Cristiano Ronaldo. Kipindi akiwa anaanza kucheza mpira, when he's youngest, that gentleman was rejected from the different clubs. Walimkataa kwa sababu walidai kwamba hana nguvu, ni mwepesi kipindi hicho. Lakini leo tunavyozungumzia Ronaldo, tunamzungumzia kama mchezaji, kama achu ya wachezaji wote duniani wa mpira, kama kiongozi, kama presenter, kama kila kitu katika swala la soka, kwamba ni role model wa kila yeyote anayetaka kucheza mpira. Lakini before that, katika safari yake ya maisha, he was rejected. Naweza nikatoa mfano mmoja kupitia huyu kijana anaitwa Harmonize, my young brother Harmonize. Kipindi anaenda Bongo Star Search, alienda kutafuta riziki yake, nafasi yake, aliamini ana kitu fulani ndani ya nafsi yake. Lakini alipofika kwenye Bongo Star Search for the second time, alikuwa rejected na majaji. Alikuwa rejected completely. Lakini that rejection haikumfanya yule bwana kuacha mziki.
Alichokifanya, aliona kwamba ni hatua mojawapo ya kusonga mbele. Alirudi na kuingia workshop na kufanya yote aliyofanya. Leo hii unamwona Harmonize jinsi alivyofikia. Kwa hiyo rejection katika maisha is allowed, lakini don't focus in that rejection. Focus na akili yako, focus na kile Mungu alichokiweka ili kiweze kukufikisha sehemu. This is number 3. Number 4, you must lose. Losing katika maisha is a part of life. Losing is a part of winning. Without lose you cannot win. Hata timu za mpira huwa zinaanza kupoteza matokeo sometimes. Nitatoa mfano wa Alex Ferguson. Alex Ferguson wakati anapewa ile timu ya Manchester United, ile timu ilipoteza, ilishuka mpaka kutaka kushuka daraja, lakini kumbe through that losing he learned something, akaanza kujikwamua na kufika hapo ilipo na mpaka ikapata fans wengi dunia hii ambao ni Manchester United. Kwa hiyo ni kupitia ku lose. Kwa hiyo katika maisha yako when you lose, jipe nafasi nyingine ya kupambana kufika unakotakiwa kufika. Kwa hiyo this is number 4. Losing is kukatisha tamaa. Lakini number 5 is disrespect. Disrespected. Itafika mahala watu hawatakuheshimu. Kwa nini? Kwa sababu ya umaskini wako. Itafika mahala hata ndugu, hata mke, labda ni mama yako peke yake atakayebaki na kuheshimu, lakini the rest watashindwa kukuheshimu because you are nothing to them. Kwa hiyo disrespect isikuvunje moyo. Disrespect ndio ikuongezea hatua ya wewe kuweza kupambana kwa kuweza kuwarudisha wakaweza kukuheshimu. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo yatakufanya ufike mahala uvuke hiki kisingiti na kuweza kufanikiwa. Kama hutaweza kuwa tayari katika haya, maanake hutaweza kufanikiwa. Na watu wengi tumekuwa tukiishia njiani kwa sababu ya kuogopa ugumu wa namna hiyo. Hakuna kitu chepesi, hakuna kitu chepesi. Chochote kinapatikana by you sweating, then you get what you want. Lakini haya yote ni nguzo ambazo wengi wao tumekuwa tukishindwa kukamilisha. Wengi wao tunaishia njiani. Whether kuna mwingine anapata maumivu, anaona pana, hii kitu siwezi, anaamua kuachia njiani. Kwa hiyo katika vyote hivi, neno la mwisho kabisa ambalo naweza nikakusii, don't give up. Kwa hiyo utaweza kupitia hayo yote, lakini don't give up. Jipe nafasi nyingine ya pili, ndipo unapoweza kufungua ukurasa mwingine wa maisha yako. Badilikeni kimtazamo, badilisheni mitazamo yenu. Amini serikali yako ya kichwa ndiyo itakayoweza kukuvusha na sio serikali ya kichwa cha mtu mwingine. Hakuna binadamu atakayekuwa tayari kumsaidia mtu, lakini yupo kwako kwa ajili ya kukutumilia, yupo kwako kwa ajili ya kukupotezea muda wako, yupo kwako kwa ajili ya kununua muda wako. Ni kitu kibaya ukauza muda, ni kitu kizuri ukanunua muda, sio kuuza muda. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, ningependa ndugu watazamaji, mzidi kufuatilia masomo yangu, kwa sababu masomo haya kama nilivyosema wakati mwingine ni masomo ambayo huwezi kuipata shule yoyote, huwezi kuipata kwenye chuo kikuu chochote, lakini utakuja kuipata hapa kwa Ticha wa Maticha. Baada ya kusema hayo, nafikiri mtakuwa aware na mimi katika mitandao yangu, mtafollow page yangu au page zangu, mtaweza kulike picha zangu, lakini pia utaweza kutoa comment ambazo zitanifanya mimi niweze kujua wapi naelekea. Pia utaweza kushare hizi video kwa watu wengine wengi zaidi, kwa sababu tunachohitaji kama nilivyosema ni elimu, ni kuelimika, ni kufunguka. Hii nchi inapata shida kwa sababu tuna kundi kubwa la watu ambao hawajaelimika, bado wanatumia mitazamo asi ya mwaka 1980. So we need to change, we need to change our mentality and mindset. Wewe ndio uchukue jukumu sasa la kuweza kubadilisha maisha yako na sio serikali. Kwa kusema hayo, nafikiri tuishie hapo, otherwise ningeomba tuwasiliane kwenye kipindi kijacho. Kwa leo naomba niishie hapo. Nashukuru sana na asanteni sana.